Tunatamani mabadiliko tena tunatamani, lakini hatuishii kutamani. Mabadiliko haya na matamanio ya Mheshimiwa Rais ndio alomfanya akamchagua Dr. Angellah Kairuki kuwa mwenyekiti wa hii platform. Ameitendea haki tena kubwa tu. Ameitendea haki kwa sababu amekuja kwangu mimi hana hata shilingi, ananisimulia tu, "Dokta, hatuna hela, haya tunafanyaje?" Alichokifanya ndio hichi leo tuko hapa. Kwa hiyo tumshukuru.
Kwako GEF sio mpya, Dr. Chaula kidogo inaweza kawa ni mpya, lakini kwako wewe umeiasisi, umeshiriki hatua mbalimbali kuanzia wakati wa commitments mpaka tumeweza kufika hapa. Tunawashukuru wote walioshiriki hatua hizo, walau na sisi tumefika tukakuta mpango kazi wa kurasa 4. Lakini nikutoe hofu Mheshimiwa Waziri na Katibu Mkuu, walau sasa tuna kurasa zaidi ya 100 nadhani na 20 ambazo ziko mbele yako na ni rasimu, na tunaamini bado kwa kuwa kazi inaendelea, basi huenda zikaendelea kuongezeka au kupungua. Lakini swala sio wingi wa karatasi, swala ni ubora wa programu yenyewe, ubora wa mpango mkakati. Malengo yetu ni kuhakikisha kwamba tunakuwa na mpango mkakati ambao umeakisi mazingira ya Tanzania, lakini bila kumwacha mtu yoyote nyuma. Kwa kwenye hili Mheshimiwa Waziri, tukuahidi tu kupitia kamati yako tutaendelea kutenda haki na msisite wakati wote pia kutuongoza.
Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan amedhamiria kuhakikisha kwamba nchi inakwenda sambamba na ulimwengu na haimwachi mtu nyuma kwa visingizio vyovyote, hasa wanawake ambao wameachwa nyuma miaka mingi, na kuwaacha nyuma miaka mingi kwenye maendeleo usio na usawa umesababisha maendeleo duni tena kwa wanaume wale wale na watoto wale wale wa kike na wa kiume. Kwa hiyo tunataka ile chain ile ya mtu mwingine anaendeleza kitu, mtu mwingine anakirudisha nyuma kwa sababu aliachwa nyuma, tuimalize ili jamii yote iwe ni kizazi chenye usawa, inakwenda mbele, na ndipo kasi ya maendeleo ya taifa letu itakapoweza kuongezeka maradufu, ili maisha yawe mazuri kwa watu wote wa jinsia zote. Tufurahi, tupumzike kama nchi nyingine tunazozitamani, na sisi Tanzania tunaweza tukafika huko, na huu ndio mwanzo wa kizazi chenye usawa Tanzania. Hivyo basi, tunapaswa kuhakikisha kuwa usawa wa kijinsia unakuwa mojawapo ya ajenda za taifa letu ili tuwe na taifa lenye huo usawa wa kijinsia. Maana yake kwamba nini? Wajumbe wote kutoka sekta zote, tunajua mna majukumu mengi sana, mna kazi nyingi sana, lakini hebu tuzidi kuiona hii kazi kama ni kazi ya ukombozi, kama kazi inayowaingiza nyinyi kuwa na sifa za kipekee, mashujaa wa mabadiliko ya kuelekea kizazi chenye.